Him the ruler over the works of your hands,
Na umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako.
and you put everything under his feet.
Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Everybody shout, Amina.
Nisaidie, piga kelele, sema amina.
So, when David wrote this psalm,
Sasa wakati Daudi anaandika zaburi hii,
he was really struck by the beauty of creation.
naomba niwaambie, alichanganywa na uzuri wa uumbaji wa Mungu.
He was overwhelmed by the magnificence.
Alijisikia vizuri mno kuhusiana na mambo anayoyaona.
And he was thinking about how little the man was.
Aha, na kisha akashangaa namna ambavyo mwanadamu ni kitu kidogo mno.
But he also said that you crowned him
Lakini pia akasema, hey, pamoja na udogo wake umemvika taji ya utukufu, taji ya utukufu na heshima.
with honor and glory. And you made him the ruler of everything here on earth.
Kisha umemfanya mtawala juu ya vitu vyote hapa duniani.
In Genesis chapter 1,
Kwenye sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo
we read like this from verse 26 to 28,
tunasoma namna hii kuanzia mstari wa 26 mpaka wa 28.
that the Trinity God said,
Yule Mungu wa utatu akasema, yeye Mungu Baba, yeye Mwana na Roho Mtakatifu.
God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Let us make man in our image.
Aha. Na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu.
Let them reflect us.
Watufananie sisi.
And he created male and female.
Kisha akamtengeneza mwanamke na mwanaume.
How many of you know
Ni wangapi wenu mnajua?
that God cannot really be reflected without a woman?
Aha. Hivi unajua ya kwamba Mungu hawezi kufananiwa isipokuwa mwanamke yupo dada?
It takes a man and a woman to reflect the fullness of God.
Come on. Lazima kuwe na mwanaume na mwanamke ili sura ya Mungu iwe kamili duniani.
Are you hearing me today?
Kama unanisikia, nyosha juu mkono wako juu namna hii, juu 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 juu.
And it says in verse 28 that he blessed Adam and Eve.
Kwenye mstari wa 28 anasema, aha, akawabarikia Adamu na mkewe Eva, akawaambia,
And he told them, now be fruitful.
enendeni mkazaliane.
Look around you today.
Geuka, angalia pembeni yako, angalia basi,
I think Adam and Eve succeeded.
angalia namna ambavyo Adamu na Eva walivyofanikiwa kutujaza duniani.
We are so many here today.
Mwanangu, tuko wengi hatari sana Tanga hapa, na mimi niko hapa nikwambie Tanga.
And I like to tell you, Tanga, that they were to watch over the creation.
Lakini pia jambo jingine, walitakiwa wawe waangalizi wa uumbaji, ili wawe wasimamizi na walinzi, ili wawe walinzi na walimaji wa bustani.
Be the caretakers. Be the gardeners. And right there in the garden,
Aha, pale pale kwenye bustani
they were in the right element.
walikuwa kwenye makao yao halisi.
God came to visit every night,
Hapo ndio Mungu alikuja kuwatembelea kila jioni.
and they would spend time with God face to face.
Aha, walionana na Mungu uso kwa uso.
One time, as I was traveling here in Africa,
Siku moja wakati nasafiri safiri hapa Afrika,
I saw a little tree
nikaona kajimti kadogo hivi,
growing on a rooftop.
alo, kamepandwa juu ya nyumba.
How many of you have seen a tree grow on a rooftop?
Wangapi?